Hello, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Laxy TV? Mimi naitwa Salvatore Joseph Nkindiko ambaye pia ni balozi wa soka la wanawake Tanzania bara na visiwani. Leo tumekuja kukita kambi katika maeneo ya Magomeni Usalama. Hapa ni katika sehemu ya Kimomwe Motors. Wanakuambia save time, save money. Tumekuja kupiga story na miongoni mwa mashabiki wa Young Africa ambaye atazungumza mengi kuelekea katika mchezo wao kati ya Young Africa dhidi ya Zalan. Ni mchezo wa hatua ya awali ambao ni raundi ya pili kati yao dhidi ya Zalan ambao utachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Naam, tuko na bwana Yusuf Khalifa Kimomwe. Huyu ni shabiki wa Young Africa. Nadhani jinsi tu alivyovaa unaelewa kwamba huyu ni shabiki wa upande gani. Huyu ni Young Africa ambaye kesho wana mchezo dhidi ya Zalan katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Bwana Yusufu Khalifa Kimomwe, habari yako?
E bana, salama kabisa, kwema kabisa.
Kwema. Mlishinda kwa bahati bahati sana nasikia.
Bahati ya vipi yani?
Mliwafunga wale afu walikuja na lori wanadai.
Nani aliyekuja na roli?
Wale Zalan.
Unajua shida ya kitu kimoja ambacho hamkijui, hizi timu sio kwamba ni mbovu. Hizi timu quality ya Yanga ndizo zinazofanya kwamba muone kwamba hizi timu ni mbovu, ila hizi timu sio mbovu. Yani hizi timu sio mbovu kabisa, ila quality ya Yanga. Kwa hiyo unataka kuniambia Simba ni Zalan waliochangamka, kwa sababu na wale tumewapa nusu yake kwenye ngao ya jamii pale. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Simba ni Zalan waliochangamka?
Kwa nataka kuniambia Zalan na Simba ni kama wanaendana hivi.
Si baba mmoja na mtoto wa baba mmoja na mama mmoja, au kwani uoni ni mtoto wa mtu na shangazi yake wale? Unaguna nini sasa? Kwani wewe hujui? Yaani Simba na Zalan ni kama mtu na mdogo wake. Ndio maana tunawaita Zalan waliochangamka.
Kwa hiyo nani mkubwa pale kati ya Simba na Zalan?
Si bora hata Zalan, kwani wewe uoni? Walipata hata shoot on target moja, au kuona hata nanili goalkeeper wetu alipata shoot on target moja.
Kwa Simba wakupata.
Fanya save.
Simba wakupata.
Simba anapata wapi shoot on target?
Lakini sasa tukiangalia nyinyi inaonekana mmeshinda kwa timu dhaifu kidogo, alafu Simba wameshinda kwa timu ngumu Nyasa Big Bullet.
Nyasa Big Bullet, unaposema kwamba wale Nyasa Big Bullet ni timu ngumu, wewe umejuaje kama wale Zalan ni timu nyepesi? Kama wale nanili Nyasa Big Bullet ni timu ngumu.
Inasemekana Zalan wanacheza kwa upendo tu, hawalipwi kule. Kwa hiyo
Sasa kama timu ambayo inacheza kwa upendo imewezaje kufika kwenye CAF Champions League? Kama ni timu ambayo kweli inacheza kwa upendo, haina malengo. Unajua kwenye football nchi hizi zinatofautiana katika qualification, si ndio? Kipindi cha miaka ya nyuma hizi timu unaona zilikuwa zikija hapa kwetu tunazifunga goli 6, goli 7, goli 8, goli 9. Umeshanielewa? Lakini sasa hivi hem, niambie imepita miaka mingapi tangu Mrisho Khalfan Ngassa apate hat-trick ya kwanza kwenye CAF Champions League? Imekuja kutokea tena, imepita miaka mingapi anakuja kufunga hat-trick nyingine Fiston Kalala Mayele. Huoni kwamba mpira kwenye nchi hizi za Kiafrika kidogo umesogea? Alafu kitu kingine usichokijua ndugu mwandishi, mpira wa Afrika sasa hivi ni swala tu kwamba hivi vilabu vinatakiwa vifanye investment. Ushanielewa ndugu mwandishi? Lakini kiuhalisia football ya Afrika sasa hivi karibuni vilabu vyote vinalingana. Umeshanielewa? Kama Yanga tunavyofanya investment hii na tukaendelea hivi, hatuna miaka mitano mbele kombe la Afrika linakuja, tunakuja kulishangilia, tunafanya paredi nyingine, sio tena ya nanili ya ligi kuu Tanzania bara NBC, hapana. Tunafanya CAF Champions League, tunafanya paredi nyingine, kombe tunaenda kulichukua pale airport, tunalipeleka pale mitaa ya Twiga na Jangwani.
na Simba wakifanya investment kama hiyo na wao watachukua.
Inawezekana, lakini sasa shida ya wenzetu wanafanya vitu kwa miemko.
Miemko hiyo imewafikisha robo mjue, alafu nyinyi hamjafika huko.
Simba ile iliyopita sio Simba hii.
Wanachama wale.
Ndo nakwambia chama hicho chama cha Mapinduzi bwana.
Chama Clatous
Nakwambia chama hicho cha Mapinduzi si wenyewe huko tuna Stefan Aziz Ki, left foot magician.
ana goli moja kwenye wanasema ana goli moja kwenye ligi.
Huyo Chama kwenye ligi ana goli ngapi? Mzungu mwenyewe ana goli. Huyo Chama yeye ana goli. Mzungu ana goli. Dejan ana goli. Chama ana goli. Unajua shida yetu sisi wapenzi wa mpira, kuna vitu huwa tunakuwa tuna mambo mengi ambayo huwa sometimes hatujui nini ambacho tunakuwa tunakishabikia. Kwa mfano unaposema kwamba Chama amemzidi Aziz Ki, unajua assist haiwezi kukamilika bila mpira kuingia nyavuni.
Hivi unajua Chama na Stephane Aziz Ki nafasi za wazi Aziz Ki katengeneza nyingi kuliko Clatous Chama. Unajua hilo? Kutengeneza nafasi ni jambo lingine, kuchukua ule mpira kuuweka nyavuni ili ile assist ya yule aliyekuassist ikamilike ni jambo lingine. Sijui umeelewa? Lakini Chama yeye amefanikiwa kile alichokifanya, watu wameweka mpira nyavuni, si ndio? Lakini Aziz Ki katengeneza nafasi nyingi, lakini hazijaweza kufanyaje? Watu hawajaweza kuconvert na likawa goli.
Kinachoangaliwa ni wamefanikisha, wale waliofanikisha kufunga ndio kinachoangaliwa.
Sasa si ndio ile papatu papatu? Au
Kwa hiyo Aziz Ki ni bora sana kwenye papatu papatu kuliko
Chama ndo papatu papatu. Yule Aziz Ki mtaalamu wewe, sio masiara. Alafu angalia profile ya Aziz Ki, alafu angalia profile ya Chama. Nani mwenye profile kubwa?
Kacheza RS Berkane.
Berkane.
Chama kacheza Berkane.
Yule kacheza Spain, Aziz Ki. Spain na hapo Berkane wapi pakubwa? La Liga na nanili, na ligi ya nanili hapa.
Bana, tuachane na yote. Tumemuona Fiston Mayele anaendelea kutengeneza nafasi yake katika ligi kuu ya NBC Premier League. Lakini Moses Phiri ni kama anakuja hivi.
Brother, hapo unakuwa unamkosea adabu Fiston Mayele. Yule sio binadamu wa kawaida brother, lile ni jini.
Ana goli ngapi za ligi?
Ana goli 3.
Alafu Phiri ana ngapi?
Phiri ana goli 3, lakini angalia goli anazofunga Fiston Kalala Mayele. Alafu ligi hii brother haijaisha ujue.
Yasije akawa kama ya mwaka jana.
Nakwambiaje, yule Phiri akifikisha goli 10 niite mbwa nimekaa pale.
Mmesikia jamani?
Phiri akifikisha goli 10 niite mbwa nimekaa pale.
Sio kama ya George Mpole.
Nakwambiaje bwana George Mpole bwana, si Mtanzania yule, si mtoto wetu. Sisi wenyewe tunapenda vya kwetu sisi kama Watanzania, au sio bwana? Lakini linapokuja swala la kuwakompea hawa wageni, huwezi ukamfananisha Fiston Mayele, huwezi ukaja ukamfananisha na yule nanili na Phiri na Moses Phiri, ni vitu viwili tofauti.
Oh, George Mpole na Fiston Mayele kidogo wafananishwe.
Yes, amepambana yule mtoto, kwani wewe hukuona?
Kwani alipambana au alikuwa bora?
Amepambana, kuna quality afu pia kuna kujitoa. Si unanielewa? Yaani huwezi ukawa una kitu alafu huna jitihada. Si ndio? Yaani huwezi ukawa una kitu alafu huna jitihada, ni bure. Wapo wachezaji wengi tunawajua wana vitu lakini jitihada hawana. Kitu chako hakiwezi kikashinda jitihada.
Kwa hiyo mlishinda ugenini goli 4, kesho mko nyumbani.
Yaani kesho kiukweli zimepungua sana. Mtu anakula 7.
Yaani hapo zimepungua.
Yaani hapo tumewafunga goli chache sana wale Zalani. 7. 7 tunawafunga 7 Zalani.
Utakaa sehemu gani? VIP au wapi ili nikufuate mapema kabisa?
Mimi si niko pale VIPA. Yaani mimi niko pale VIP pale. VIPA pale. Nipo pale mapema. Yaani mapema kwa sababu hata warm up sitaki kuhadisiwa. Nitakuwepo pale nimetulia pale. Nasubiri niwaangalie vijana wangu. Alafu tena kesho nadhani tunaweza tukampa nafasi pale Makambo au tukampa Clement. Mayele tukampumzisha kidogo kwa ajili ya hatua inayofuatia.
Okay, tumeona kikosi cha timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars kimeitwa, lakini nyota kama watatu hivi ambao wanatoka vilabu vya Simba na Young Africa kwa maana ya Shomari Salum Kapombe, Mohamed Hussein pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto wamekosekana kwenye hicho kikosi. Wewe kama shabiki wa Young Africa unajisikiaje kumkosa Bakari Nondo Mwamnyeto, ama wewe kama shabiki wa timu ya taifa Tanzania kumkosa Bakari Nondo lakini pia kumkosa Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe?
Unajua hivyo ni vitu ambavyo ni vya kiufundi zaidi. Na kila mwalimu anakuwa ana mtazamo wake. Pengine sio kwamba hakupenda kuwaita, aidha labda amependa kidogo awapumzishe, kwa sababu ukiangalia wachezaji wamekuwa wakitumika sana. Sasa na ukiangalia huu hapa ni mchezo wa kirafiki. Hatuendi kutafuta chochote zaidi, labda kama kuna kuhitaji kupandisha katika rank za nanili za FIFA, lakini hakuna kikubwa ambacho tunaenda kukitafuta sana sana, ule ni mchezo wa kirafiki. Kwa hiyo ngoja tuone hao na wenyewe pia walioitwa, tuone wana kitu gani hasa ambacho wanaweza wakaofa kwenye timu ya taifa. Lakini kwa mimi mapendekezo yangu ningeona kwanza tujaribu Tuamini vijana kwa sasa hivi. Tuamini vijana kwa sababu hawa wengi tumeshawatumia sana na hakuna chochote ambacho tunachokipata. Tungeangalia wapo vijana wengi, wapo kina Tepsi Evans wanafanya vizuri, kina Abdul Suleiman Sopu wanafanya vizuri. Vijana wapo wengi, kwa kina Clement Embu wapo wengine wako nje wengi sana. Sidhani kama waandishi nyinyi mnafuatilia, lakini mimi naamini kuna vijana wengi sana wako nje.
Tunawafuatilia vizuri akina Alphonse Mabula, akina Morris Abraham, wapo wengi, akina Saidi Saidi.
Yes, sasa hebu ifikie wakati sasa na wenyewe kina Kevin John inafikia wakati na wenyewe sasa tuwape muda, tuamini. Haiwezekani kila siku inaitwa national team, huyo Kevin John anakuja anaingia dakika 5, dakika 10, tunasema tunawapa uzoefu, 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 uzoefu gani ambao sisi tunawapa? Kwa sababu kama ni kucheza anacheza professional yule. Ifikie wakati na wenyewe hawa vijana tuwaamini, tufungwe hata goli 3, goli 4, goli 5, lakini tunajua kabisa ni tunaandaa nini? Tunaandaa timu kuliko tunakuja kuamini watu wazima na midevu yao. Tunatoka majumbani kwetu tunaenda kwa taifa pale tunalipa viingilio vyetu, alafu unajua kabisa kwamba nimeenda kuangalia watu wanaenda kushindana, alafu unaenda kuangalia vitu vya ajabu. Kwa hiyo kiuhalisia ifikie wakati sasa na hawa watoto wapewe nafasi, tuwaamini. Mataifa kibao mbona yamefanya hivyo? Nchi kibao mbona zimefanya hivyo? Ghana walishawahi kuvunja kabisa timu, wakaanza kuandaa upya, wakaanza na kategori za vijana. Lakini sasa sisi huwa tunakurupuka, sielewi shirikisho sometimes linakuwa linafikiria nini, lakini ifikie wakati tuandae vijana kuanzia huku chini, sawa? Kwa sababu sasa hivi kuna walimu wengi ambao wanasoma hizi kozi, si ndio, hizi za grassroots, wanaenda wako mitaani, wakirudi hawana kazi za kufanya, wanaenda wanaanzisha vituo, wanalea vijana. Sasa ifikie wakati TFF wawe na ukaribu na wale watu, kwa sababu siku ambayo watahitaji vijana labda ni under 14, under 15, under 17, watakapokuwa wanawahitaji wataenda kupita kwenye hizi nanilii ambazo sisi tunaita ni academy, lakini ni academy ambazo bado hazijakamilika kuitwa academy, ni kama ni vituo vya kulelea watoto. Ametoka under 17, umri umesogea, atakwenda under 20. Aliyekuwa under 14 atakwenda under 15, aliyekuwa under 15 atakwenda under 17. Mwenye quality ya kwenda kucheza nje atakwenda kucheza nje. Wale ambao quality yao itapaswa kucheza hapa kwetu wataendelea kucheza hapa kwetu. Umeshaelewa? Lakini sisi unakuta kijana ana miaka 19, ana miaka 18, sisi tunakwambia akipelekwa sehemu kwenye timu anakwambia huyu bado hajafikia muda wa kucheza ligi. Wewe unafikiri huyo mtoto atafikia lini huo muda wa kucheza ligi? Tumeona mchezaji yule ambaye alitoka na Aziz Ki nchi moja, si ndio? Yanga amepeleka ofa lakini imeshindikana. Kwa sababu gani? Umri wake unamruhusu kwenda kucheza nje. Lakini sisi huku kwetu mtu mwenye umri ule sisi ndo tunamuona bado, si ndio? Wale KRC Genk wamemchukua nani? Kevin John, si ndio? Lakini Kevin John ungekuta yuko hapa kwetu mpaka sasa hivi kupata nafasi kwenye hivi vilabu vyetu bado ungekuwa na suasua, si ndio mwandishi? Kwa hiyo ifikie wakati na sisi tuwaamini vijana, tuanze kutengeneza hizi program kuanzia chini, ndipo wenzetu wanapokuja kufanikiwa. Lakini leo hii niambie wewe, niambie academy ya Yanga unaijua?
Sijui kwa kweli.
Academy ya Simba?
Hapana.
Awaza mwenyewe papatu papatu. Juzi nimemsikia kocha Julio anahojiwa. Aliongea Julio, aliongea kitu cha maana sana. Anasema inatakiwa kwa mfano kama mechi inachezwa labda Yanga labda na KMC kwa Mkapa pale, zinatakiwa kategori zote zicheze. KMC apeleke kategori yake kuanzia umri chini ya kuanzia miaka 8 mpaka 17 zicheze pale, mpaka under 20 zicheze pale. Ndo kama zinaanza kwenye ni ile baada ya kabla ya mechi, mechi za utangulizi, wacheze mechi za utangulizi.
Mechi za utangulizi
Lakini sisi hatutaki, hatuna hivyo vitu. Watu wana zile under 20 na under 17 za kuzugia mpaka wasikie oh, TFF kuna mashindano,
ndio wanaleta.
wanaleta timu. Unakuta timu iko Tanga, under 20 yake iko Dar es Salaam.
Tunakusanyana, yani mpaka sasa tunaishi maisha ya kukusanyana. Lakini hivi vitu sio kwamba ndugu mwandishi haviwezekani, ni TFF tu anatakiwa awe serious kwenye hivi vilabu, lakini wao wanakuwa wanahangaika na mambo yasiokuwa na msingi, mambo yenye msingi huwa wanayaacha. Si unanielewa? Hivi vilabu vinatakiwa vibanwe kama hivyo wanavyosema, wanaenda kukagua leseni, si ndio? Waende wakasimamie vitu kama hivi. Hivi vilabu vinatakiwa vijenge miundombinu ambayo inatakiwa iwe na hivi na hizi na nilii category za vijana, sio za kutafuta. Leo hii ukisema unaenda kuwatafuta under 14 wa Yanga, wewe unawajua unawatoa wapi? Au wa Simba unajua unawatoa wapi?
Bana, hatari sana.
Lakini zamani hivi vitu vilikuwepo, si ndio? Kina babake Haji Sunday Manara, si ndo alitoka pale Jangwani? Si ndo ilikuwa timu ya watoto? Mwisho wa siku watu walivyoleta magumashi, timu ikavunjwa wakubwa, wale si ndo walipandishwa? Na si ndo walikuja kusumbua? Kwa hiyo tufikie wakati tutengeneze hizi kategori, tuache ujanja ujanja. Mpira hauhitaji ujanja ujanja, mpira ni sayansi. Si umeelewa? Wenzetu hakuna alichotuzidi. Sema wenzetu wanakwenda kwenye uwekezaji wa kweli. Sisi bado tupo kwenye chupli chupli, tunapeana vibasha. Wakiboronga huku TFF watu wanatoa vibasha, mwandishi wa habari wasituseme vibaya, tunaona au wewe uoni? Watu wanakaa kwenye media, mtu anaenda mpaka anabeba mpaka na makabrasha ushahidi. Achezi huyu. Achezi, wewe ndo mwenye shirikisho. Haya, huyu hapa kacheza, unawaambia nini watu? Si huyu hapa jana barua imetoka, karuhusiwa sasa, anacheza. Utawaambia nini watu? Yote hiyo ni vibasha. Tuache kwenye ukweli tuseme ukweli. Kwenye njano tuseme njano, nyekundu nyeupe tuseme hii nyeupe, tuache hizi chupli chupli. Si umeelewa ndugu mwandishi?
Nimekuelewa vizuri bana. Mimi naomba kunukuu kauli ya Bwana Yusufu kwamba tuamini vijana katika timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Kwa kumalizia malizia tujaribu kugusia kidogo upande wa soka la wanawake. Tunaona linakuja juu kidogo.
Kwa kweli kwenye soka la wanawake, aisee, kwa kweli kwa hapo sina doubt. Kiukweli tumefanikiwa sana, lakini bado Simba wenzetu walikuwa wanajitahidi sana kufanya vizuri kwenye soka la wanawake. Lakini sasa hivi naona kama Yanga Afrika na wenyewe naona kama tumeamka usingizini, naona sasa na sisi tunaanza kufanya vizuri kwenye soka la wanawake.
Naona mnafanya usajili mzito.
Usajili kiukweli, usajili ni kitu kingine na kwenda kuproduce kile kitu uwanjani ni kitu kingine, si ndio mwandishi? Kwa hiyo tusubiri tuone kama kile ambacho wanachokileta ndicho kitakachokuwa, basi tutashukuru, kwa sababu unaona soka la wanawake limefanikiwa zaidi kuliko soka la wanaume. Lakini tukumbuke pia hawa kina mama tunawasahau sana. Yani investment ingekuwa inayofanyika kwa wanaume ndio inayofanyika kwa kina mama, hawa wanawake wangefika mbali sana. Unaona leo hii kina Aisha Masaka wanaenda nje, si ndio?
Na juzi kacheza mchezo wake wa kwanza
Cheza mchezo wake wa kwanza juzi tunamuona ameingia akitokea sabu, si ndio? Opa Clement alienda nje karudi, sijajua sababu ni nini, sababu kuna mambo mengi kwenye mpira wetu, si ndio? Si mnanielewa ndugu mwandishi? Kwa hiyo kiukweli mimi nafurahishwa sana na jinsi ambavyo kina mama wanavyokuwa wanajitoa, wanavyopambana. Yeah. Bado kuna yule nanili wa Simba, nani wanamuita nani?
Juliet Singano
Yes. Yuko nje.
yuko Mexico kule.
Yeah. Kwa hiyo tunafurahi, kiukweli tunafurahi, lakini sasa TFF wajitahidi pia kuwekeza zaidi kwenye soka la wanawake.
Sawa sawa, nadhani nikushukuru sana kwa time yako, lakini natamani sana kukuona kwenye miongoni mwa listi ya watu watakaosafiri na timu ya taifa ya wanawake kuelekea India katika michuano ya kombe la dunia.
Inawezekana.
Inawezekana sio?
Inawezekana, yani bila kupingwa.
Nitafurahi na nitashukuru sana.
Inawezekana kwa sababu wanahitaji sana sana support. Wanahitaji support, hasa support yetu sisi kina baba. Tunahitaji tuwasupport sana kwa sababu wao bila support wameweza kuonyesha pale walipofika. Wamefanya makubwa, lakini support yao ni ndogo. Lakini sasa kama tutaweza kuwasupport zaidi, mimi naamini watafika mbali inshallah.
Asante sana.
Na mimi nashukuru sana.
Bana, huyo ni Yusufu Harfani Kimomwe. Tulikuwa naye, tulikuwa tunapiga naye story kuelekea katika mchezo kati ya Young Africa dhidi ya Zalan katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Usiteseke kuagiza gari yako. Fika Kimomwe Motors, wanakuambia save money, save time.
Ila usahau Simba karuhusiwa.
Bwana anatukumbusha, anatuambia Tuisila karuhusiwa, haina mbaya sana. Yule jamaa wa marathon.
Sasa utachagua kulia ukimbie, kushoto ukimbie, au kulia ukimbie, kushoto akubembeleze BM3. Kwa hiyo kazi kwako. Huku tunafunga turbo, huku tunabembeleza.
Bwana.
Si ndo wananchi.
Asante sana mwananchi.
Karibu sana.
Asante sana.
Majirani!